Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Can I talk to you, woman? It is not a prayer
Sio maombi
that makes a person to succeed in what he invested.
yanayomfanya mtu afanikiwe kwenye kile alichowekeza,
It is God's voice.
ni sauti ya Mungu.
After God speaks, I mean to direct you
Mungu akishazungumza, inamaanisha kukuelekeza
in the place that he wants you to invest your money.
mahali ambapo anataka uwekeze.
So when you pray,
Kwa hiyo utakapoomba
you see that prayer working.
utaona hayo maombi yakifanya kazi,
But most of the time, you are losing money.
lakini wakati mwingi unapoteza fedha,
Eh?
Kweli.
You are losing money.
unapoteza fedha.
You went to different churches for prayer.
Umeenda kwenye makanisa mbalimbali kwa ajili ya kuombewa, makanisa mbalimbali kuombewa,
Different churches for prayer. But you don't see things moving.
lakini huoni mambo yakisonga.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli mtumishi wa Mungu.
You just give offering better you can.
Umetoa sadaka vizuri kadiri ulivyoweza,
And you're very good in giving offering.
na wewe ni mzuri kwenye kutoa sadaka,
Eh?
Ndiyo.
Yes. But all your offering,
lakini sadaka zako zote, sadaka nyingi
out of offering, we are going there in the toilet,
Yesu Kristo.
zinaenda chooni,
not in God's altar.
sio kwenye madhabahu ya Mungu.
That's why
Ndio maana
you went even to the great, great man of God.
umeenda hata kwa watumishi wakubwa wakubwa wa Mungu,
Going there, let me maybe see this, let me go this, let me go this.
ngoja niende,
Because things still are stacking.
kwa sababu mambo yanaendelea kukwama.
Eh?
Kabisa mambo yamekwama.
Yamefanyaje?
Yamekwama kabisa.
Yamefanyaje?
Kabisa.
That is the highest level of stuck.
Kiwango cha juu sana cha kukwama,
Mambo yamekwama kinini?
Kabisa.
Yamekwama kabisa. But
lakini
a pressure of losing is high inside of you.
ile pressure ya kupoteza imekuwa ni kubwa sana ndani yako,
You don't understand.
hauelewi,
And you're asking God, where I'm wrong?
na unamuuliza Mungu, nakosea wapi
Kwa kweli nimemuuliza Mungu sana.
Eh?
Nimemuuliza Mungu sana.
Where I'm wrong? Where I'm wrong?
na wapi siko sahihi?
But God is faithful always.
Lakini wakati wote Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Stretch your hand. I'm delivering your hand right now.
Naikomboa mikono yako sasa.
In the name of Jesus, the light of God is touching you. Is touching you right now. You are coming out from this hindrance. You are coming out. You're coming out. You're coming out. All the darkness that you hold your hand. Yes. Yes. Jesus, my yes. See what is happening?
Ona kinachotokea.
Yes. Achia mkono wake. Achia mkono. Achia mkono. What is happening there? Achia kila ambacho you took from her. Yes. Touch your stomach. Dreaming eating.
Ndoto ya kula.
Dreaming eating.
Naota nakula.
Eh?
Mara kwa mara naota nakula.
And I'm saying, because I was praying for you, I saw the food is entering in you.
Ndio.
Sababu nilipokuwa nakuombea nikaona chakula kinaingia ndani yako.
Say, dreaming eating.
Akasema naota ndoto za kula.
Touch your stomach right now. I touch your stomach. I remove any kind of demonic power that is dwelling in your body through food. Through food. In Jesus' name. Jesus' name. One day I'm seeing you lady there back, you. One day you dream a dream like you were in one of the biggest station of the television in this nation.
Kuna siku umeota ndoto kama
You, this one. It's not one.
Sio mara moja.
Kweli.
Eh?
Ni kweli mara nyingi.
You dream when one of the biggest station in this big television.
Umeota uko kwenye televisheni kubwa katika hili taifa.
Ni kweli.
You know what I'm saying? Eh? Yes. You dream.
Uliota ndoto sio mara moja.
Not once.
Mara nyingi.
Mara nyingi.
Na mara nyingine naota hata television za nje.
You are living here, you are there.
Unaishi hapa kumbe uko kule.
Stretch your hand. Jesus' mighty name. I'm removing you from those connection, evil connection. I remove your stuff from the evil connection. In Jesus' mighty name. Yes. Mighty Jesus. You are coming out. You are coming out. Yes. Yes. The power of deliverance is delivering you right now. Right now. Right now. In Jesus' mighty name. Yes. Yes. Anything that hold your destiny must leave you. Anything that hold your destiny must leave you right now. Mighty Jesus. You're free. It's like you want to know something,
Ni kama unataka kujua kitu fulani, lakini kuna kizuizi.
but there's a hindrance. Eh? You know what I'm saying? Eh? It's like, you know what I'm saying?
Unajua nachosema kuhusiana na pale nyumbani,
There, in the house, there. You understand each other. It's like you are guessing something in this relationship. In this relationship. You are guessing something.
ni kama kuna kitu unahisi, kuna kitu unahisi,
You are guessing something. You're seeing there's another one. It's another one, but there's a block.
lakini kuna kizuizi,
But you know,
lakini unajua
there are this, there's another lady.
kuna msichana mwingine,
You understand each other? But
lakini
there are some things I need to advise you. I really need to advise you. So that you're not going more outside. There are some things, there are some issues more spiritual.
kuna vitu ni vya rohoni zaidi.
You know, devil is not happy
Unajua shetani hafurahii
when he see people they are together.
anapoona watu wako pamoja,
You know what I'm saying? Yeah? Yes, he's not happy.
hafurahii.
Where is this alcohol coming from?
Pombe inatokea wapi?
I'm seeing the alcohol.
Naiona pombe,
You know what I'm saying? I'm seeing the alcohol.
naiona pombe.
Where is this alcohol coming from?
Hii pombe inatoka wapi?
Kwa upande wa baba,
This is drinking alcohol.
Huyu anayekunywa pombe.
yes, husband.
Your husband.
Yes.
Yes, what I'm saying is I'm seeing alcohol.
Ndio maana nasema naona pombe
And you're not happy for it.
na ufurahii kitu hicho kabisa.
Eh?
Yes, I'm not.
Yes. Eh?
I'm not.
So I'm saying I'm seeing alcohol and you're not happy for it.
Ndio maana nasema naiona pombe na huifurahii,
Because when he's drunk,
kwa sababu anapokunywa
it's disrespecting.
anakuwa hakuheshimu,
He become a different person.
anakuwa mtu tofauti.
But when he's not drunk,
Lakini akiwa hajanywa ni mtu mzuri sana,
he's a good man. Eh?
Ndio.
He's a good man.
mtu mzuri sana.
But when he's drunk, you know what I'm saying?
Ndio.
As I'm saying, that the issue of this lady,
Ndio maana nasema kuna kitu kuhusiana na huyu binti.
you know, there's another way. That's all, you know what I'm saying, yeah?
I understand.
You understand, yeah? So I want to just many people here.
Kwa hiyo kuna watu wengi hapa.
So God is going to change your husband.
Kwa hiyo Mungu anaenda kubadilisha mume wako,
He will stop to drink.
ataacha kulewa,
That's why he showed me the alcohol.
ataacha. Ndio maana Mungu amenionyesha hiyo pombe,
And you are not happy.
na wewe ufurahishi nayo,
You can see you're seeing this, it's a cause of other things.
na unasema hii ndio chanzo cha vitu vingine.
Sometimes, even if you drink, you don't, you know.
Don't drink too much.
Usinywe sana.
You know what I'm saying? Don't drink too much.
Unamwambia usinywe sana.
But God is going to help him to stop drink.
Amen.
Lakini Mungu anaenda kumsaidia aache kunywa.
Amen.
I saw the alcohol. So I saw the alcohol.
Nimeona pombe.
God is going to stop him.
Mungu anaenda kuzuia.
You see your husband soon is going to stop to drink alcohol.
Muda sio mrefu utamwona mume wako anaacha kunywa pombe.
Now the power is going to take place.
Kuna nguvu itachukua nafasi.
The power is going to take a place.
Nguvu itachukua nafasi.
Because even now when I'm saying it,
Kwa sababu hata sasa ninapozungumza
there was passion.
kulikuwa na shauku.
The days, because you are seeing yourself driving a car.
Ulikuwa unajiona unaendesha gari.
Something was the car you used to love, like Harrier. You know Harrier?
Ulikuwa unapenda gari aina ya Harrier.
Ndio.
Yeah?
Ndio.
Yeah?
Ndio, na nilishawahi kuona naendesha.
So now you're not driving.
Kwa sasa hivi uendeshi.
Naendesha
Which car are you driving?
Una gari gani?
Suzuki Escudo new model.
Suzuki Escudo?
New model.
New model. That's good. But the Harrier, it was your heart.
Lakini Harrier ndio ulikuwa unayoipenda.
Because I saw you driving.
Sababu nimekuona unaiendesha Harrier.
Just I used to love Harrier.
Kwa sababu ulikuwa ukiipenda sana Harrier.
But I'm seeing more investment.
Lakini naona kwenye kuwekeza zaidi.
More investments in land.
Kuwekeza zaidi kwenye ardhi.
More investment in land.
Kuwekeza zaidi kwenye ardhi.
Amen.
You getting me?
Yes.
Because I'm seeing the plan of buying, buying, buying land.
Kwa sababu nilikuwa naona mpango wa kununua ardhi, kununua ardhi.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli mtumishi wa Mungu.
Ni kweli nini?
Ni kweli nilikuwa na mpango wa kupata ardhi mbalimbali sehemu mbalimbali.
God is going to help you.
Mungu anaenda kukusaidia.
Amen.
Because this is you are seeing yourself, this is the asset that can help you.
Kwa sababu unaona kwamba hili ndio rasilimali inayoweza kukusaidia.
Yes, let me just investment that I have in different places.
Kuwa na ardhi maeneo mbalimbali.
Amen.
That's what I saw. But God is going to help you.
Mungu anaenda kukusaidia.
He's going to help you.
Anaenda kukusaidia.
I will meet you, see you, see you.
Nitaonana na wewe.
Then the man I'm seeing, you.
Kuna mwanaume namuona.
Then the man I'm seeing. This man is like engineering, like something, something engineering. So. His name is Michael.
Kuna mtu namuona ambaye ni kama engineer, jina lake anaitwa Michael.
I'm talking to you.
Naongea na wewe.
I'm seeing Michael. Michael.
Namuona Michael.
I'm seeing Michael.
Namuona Michael.
I'm seeing somebody, Michael.
Yes.
Namuona mtu anaitwa Michael.
Yes, ma'am.
Do you know Michael?
Unamfahamu Michael?
Yes.
Where he is?
Yuko wapi?
Shinyanga.
Shinyanga.
Yes.
When it was the end of meeting you there?
Mara ya mwisho ya wewe kukutana naye kwa lini?
It's long time.
It's long time.
Yes.
I'm seeing Michael.
Namuona Michael.
Yes.
I'm seeing Michael.
Namuona Michael.
I'm seeing Michael.
Yes.
Namuona Michael.
Be careful.
Wewe makini.
Amen.
Because I'm seeing something that is going to connect you and him together.
Kwa sababu naona kuna vitu vitakuunganisha wewe na yeye pamoja.
Amen. Amen.
So be careful.
Kwa hiyo wewe makini sana.
Amen.
Be careful.
Wewe makini sana.
This message in your book, I mean in your
Andika huu ujumbe kwenye kitabu chako
Amen.
phone, so you shouldn't forget.
ili kwamba usisahau.
I know what I'm saying.
Najua ninachokisema.
I know what I'm saying.
Amen. Amen.
Because devil now, he wants to use, your past friends.
Kwa sababu sasa shetani anataka kuwatumia rafiki zako wa siku za nyuma.
Because there was a group that used to have.
Kwa sababu kulikuwa kuna kikundi ambacho ulikuwa nacho.
Yes.
They were working together.
Yes.
Mnafanya kazi pamoja.
They were drunk.
Walikuwa wanalewa.
Yes, yes, yes.
Too much drunk.
Yes.
Wanalewa sana.
And not believing in Jesus.
Na walikuwa hawaamini Yesu.
Yes.
They are believing in the witchcraft.
Walikuwa wanaamini kwenye uchawi.
Yes, man of God.
Witch doctor. You have some dead group.
Waganga.
Yes, yes, man of God.
Walikuwa na kikundi kichafu sana.
Yes.
You know what I'm saying, eh?
Yes, man of God.
All right, so if you want to meet with them, you go somewhere to meet them, they drunk, but you don't drink.
Ukitaka kukutana nao mnaenda mahali mnakutana, lakini wao wanalewa, wewe wanakunywa, lakini wewe haunywi.
Yes, man of God. Yes, man of God.
Yeah, you are meeting maybe in somewhere, bar, place.
Mlikuwa mnakutana baa,
Yes, man of God.
You hearing me? But they are drunk much.
Yes, man. Yes, man of God.
lakini walikuwa wanakunywa sana.
You are born again.
Umezaliwa mara ya pili.
Yes, man.
Born again.
Umezaliwa mara ya pili.
You love Jesus.
Yes, man.
Unampenda Yesu.
Remember now, God is starting journey with you.
Yes, man.
Kumbuka sasa Yesu ameanza safari na wewe.
And after being here, you see the breakthrough.
Yes, man of God.
Na baada ya kuwa hapa umeona mpenyo.
True. True.
To a big breakthrough.
Umeona mpenyo
Yes, man of God. That's very
And
mkubwa sana.
true.
things is very easy, not like those days.
Mambo yamekuwa rahisi, sio kama kipindi cha nyuma.
Yes, you are very true, man of God.
It's very true. Things is very easy now.
Yes, very true. Correct.
Mambo yamekuwa rahisi
Yes.
You don't use too much energy those days.
sana. Hautumii nguvu sana.
Yes, you are very correct, man of God.
Because those days we are using a lot of convincing.
Kwa sababu kipindi kile ulikuwa unatumia nguvu kubwa ya ushawishi.
Yes, man of God. You are very true.
Even some people whom you know in government,
100%
Watu unawajua serikalini,
Yes, man of God. You are very true.
yeah, you are reaching them so that you can get the tender.
Yes, man of God.
unatafuta ili kwamba upate tena.
You're very true.
But now things are smooth.
Correct.
Lakini sasa mambo yamekuwa marahisi.
True, man of God. Very correct.
So I need you to maintain the power that God gives you.
Kwa hiyo nataka uitunze hiyo nguvu aliyokupa Mungu.
Amen. Thank you. Thank you.
Yes, maintain it.
Itunze.
Because I'm seeing the group want to come you, come back to you.
Kwa sababu naona kuna kikundi kinataka kurudi.
Be careful.
Thank you.
Uwe makini.
Thank you, man of God.
Be careful.
Uwe makini.
Thank you, man of God.
God will be rich in Jesus' name.
Nenda ukatajirike katika jina la Yesu.
Where is your children?
Watoto wako wako wapi?
Eh? Wako wapi? Wako nyumbani. You need to pray for them.
Waombee.
Michael! Yes. Who came with this man?
Nani amekuja na huyu ndugu?
Mighty Jesus. In the mighty Jesus. Come on. Come on. Mighty Jesus. In Jesus. So spiritual. Wife.
Nimemwona mke wa kiroho.
No, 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 not the wife.
Sio huyo.
Eh? Is your husband? Eh? Yes. I saw another woman,
Nimemwona mwanamke mwingine
but spiritual.
lakini kiroho.
Stand up. Mighty Jesus. Spiritual wife. Leave this man. Eh? Umefanyaje? Unafanya nini ndani? Mighty Jesus. Mighty Jesus.
In a dream. You. In a dream.
Namharibia kila kitu.
Come. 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 Stand up. You. Ah. Unawashika wanawake wazuri wazuri tunawakamatia huko. Yaani mapepo hana hata maana. Watu wenye hatima kubwa wanawashikilia watu wa hivi. You stand up.
Nimekwambia hatakuwa mwimbaji.
Hata kwa nini?
Hatakuwa mwimbaji. Eti anataka kuwa mwimbaji. Hatakuwa mwimbaji.
Stand up. Stand up. Stand up. Mighty. One thing you need to be careful.
Nahitaji kuwa makini.
You are still a young boy, eh?
Bado wewe ni kijana mdogo.
You love God, eh? So much.
Unampenda Mungu sana.
Yes. If you love God so much, and you have that thing inside, but the devil wants to use women.
Unampenda Mungu sana. Shetani anataka kutumia wanawake.
You know what I'm saying? Eh? You know what I'm saying?
Yes, yes.
Eh? Yes. And use women to attack.
Anataka atumie wanawake kushambulia.
So be careful.
Kwa hiyo uwe makini.
You be careful.
Uwe makini.
Choose God, choose God.
Kama umemchagua Mungu, mchague Mungu.
You are still a young boy.
Wewe bado kijana mdogo.
If you choose God, choose God.
Kama umemchagua Mungu, mchague Mungu.
And God will reveal himself in you.
Mungu atajifunua mwenyewe kwako na utaona baada ya ibada.
And see after service. Nini? Do you want to sing?
Ndio, naimba na nimerusha nyimbo zangu tatu YouTube, nitoka mwaka huu nitoe album.
God, do you want to sing?
Ndio, napenda.
Unataka kuimba?
Wapige piano pale.
Napenda mama mwimbaji.
Wapige piano pale. Eh? Eh?
Napenda.
Do piano there. Someone can do piano there because God is delivering you now. Okay? Yes, mpe mic, mpe mic. Because God is delivering you right now.
Kwa sababu Mungu anakufungua sasa.
And you sing his praise.
Na utaziimba sifa zake.
Moyo wangu ninampa Bwana, nafsi yangu muhimidi Bwana. Wewe ni wa thamani, ninakupa moyo wangu. Wewe ni wa thamani, ninakupa maisha yangu. Moyo wangu hey, nakupatia Bwana. Moyo wangu hey, nakupatia wewe. Maisha yangu nimeyatoa kwako Bwana. Maisha yangu niongoze Bwana, nataka nitosheke yeye na upendo wako, nataka ukae ndani yangu, moyo wangu tosheka yeye na upendo wake, moyo wangu tosheka yeye na upendo wake, tosheka moyo wangu, tosheka moyo wangu, tosheka moyo wangu na upendo wake, tosheka.
Deliverance. Mungu amekufungua.
Very strong spirit, but God has delivered.
Kwa kuna roho lakini Mungu amekufungua.
You hearing me? So maintain.
Kwa hiyo tunza.
Amen.
Jesus has set you free.
Amen. Glory be to God.
Mungu amekuweka huru.
So maintain the I know you love God.
Amen.
I know what I'm saying.
I love so much.
You love God so much.
Yes.
Yes. So maintain. You hearing me? Yes. Read the word of God more, pray more.
Amen.
There's the Spirit want to destroy your life.
Soma neno la Mungu zaidi na uombe zaidi.
Amen.
Because I'm seeing the heart of serving God in you.
Kwa sababu naona moyo wa kumtumikia Mungu ndani yako.
You know what I'm saying, eh?
Yes, man of God.
I'm seeing the heart of serving God in you.
Naona moyo wa kumtumikia Mungu.
I mean, I'm seeing the calling in you.
Nasema manake naona wito ndani yako.
When the time to become,
Wakati utakapofika, Mungu ni mwema.
God is good. He will reveal himself to you.
Atajifunua mwenyewe kwako.
Where is your where? Do you see? Always devil is attacking those who they are not empty
Wakati wote shetani anashambulia. Hashambulii wale ambao hawana chochote ndani yako.
inside. So you know the Spirit God love you so much.
Ulikuwa na roho, lakini Mungu anakupenda sana.
Thank you.
But I will advise you, are you hearing me?
Nitakushauri kwa sababu sasa
Because now, fake men, they are coming in your life.
wanaume ambao sio wa kweli wanakuja kwenye maisha yako.
Are you hearing me?
Kweli.
Eh?
Kweli.
You are still a young lady.
Wewe bado ni binti mdogo.
You hearing me? You love God so much, but you need guidance.
Unampenda Mungu sana, lakini unahitaji mwongozo.
Are you hearing me? So I will advise you what to do.
Kwa hiyo nitakushauri cha kufanya.
In the mighty name, come on. Nani? Nani ndani? Nani? Nani ndani?
Yaani anachomfanyia anajua mpaka anatamani
Come on, come on. Now, leave. Leave. Mighty.
la saba.
Eh? Watafika hivi najua. Nafungua wote. Wote nafungua na kutenda. Umeweka nini? Umeweka nini mndani? Umeweka nini? Umeweka nini? Umeweka nini? As I can see, when I was giving you a prophecy,
Nilipokuwa nampa unabii,
Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
can I talk to you, woman there? I'm seeing a failure.
naona kushindwa.
What is in front of you is not success anymore.
Kilichoko mbele yako sioni mafanikio tena.
Eh?
Ni kweli.
Eh?
Ndio.
Now you're in confusion, you don't understand.
Sasa uko kwenye machafuko, uelewi.
Because money is no longer staying in your hand, but it's just coming.
Kwa sababu fedha haikai tena mikononi mwako.
Ni kweli.
And everything you are doing, you are losing.
Na kila unachofanya unapoteza.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli nini?
Unachoongea ni cha kweli.
And I saw one of your friends.
Nilimwona rafiki yako mmoja,
Those days, you used to help her.
ulikuwa ukimsaidia kipindi cha nyuma.
But now,
Lakini sasa
when you ask her to help you, you don't help her.
ukimwomba akusaidie, hakusaidii.
Ni kweli.
But I want to tell you one thing.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
After this service,
Baada ya ibada hii,
God is going to do something.
Mungu anaenda kutendea jambo fulani.
And I'm seeing you, you're walking alone in the spiritual realm and not at peace.
Na nakuona ukitembea mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho na sioni amani.
Where is your husband?
Mume wako yuko wapi?
Sina huyo mume alikuwa anataka kunioa mimi, alimuoa rafiki yangu.
What I'm saying.
Nimesema nini?
What I'm saying, I'm seeing you walking alone
Ndio maana nimesema nakuona ukitembea peke yako
with pain.
ukiwa na maumivu.
Sana.
Eh?
Ndio.
Pain. And that thing is coming, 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 coming.
Maumivu. Na hicho kitu kinajirudia, kinajirudia, kinajirudia.
Ni kweli.
Don't worry.
Usiogope.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Even though I'm seeing another one.
Ingawa pia namuona mtu mwingine.
You know what I'm saying? Eh?
Ndio.
Even though I'm seeing another one.
Ingawa pia ninamuona mwingine.
But
Lakini
okay, are we happy?
nitakusaidia.
Nashukuru.
Deliverance continues.
Umeweka nini?
As you can see, when I was giving a prophecy, so I started entering the spirit.
Nilipokuwa nampa unabii, nikaanza kuingia rohoni.
It's not only a prophecy.
Baada ya kumpa unabii, nikatambua kwamba kuna giza liko ndani.
So I realized that the darkness inside. That's why when I pass here, so I saw something moving up.
Ndio maana nilipopita hapa nikaona kitu, akaniambia nenda pale.
Yes. So you can see what happened.
Unaona sasa kinachotokea.
So if you don't listen to the Holy Spirit, you will see yourself prophesying.
Kwa hiyo kama humsikilizi Roho Mtakatifu, utaishia kwenye kutabiri, unaishia bila kufanya ukombozi.
Done. No deliverance. There are some things you can see and other things you go deep inside.
Kuna vitu unaweza kuona na kuna vitu vingine lazima uzame ndani zaidi,
Because prophesying to somebody
kwa sababu kumtabiria mtu
and they still has a demon is useless.
na bado ana mapepo hakuna maana.
So you speak and you just see something inside.
Unatamka lakini unaona kitu kingine ndani,
So that that prophet can get place.
ili kwamba ule unabii upate nafasi.
The more God is delivering her,
Kadiri Mungu anavyomfungua
is delivering us as here.
anakomboa na wengine hapa katika jina la Yesu,
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Thank you, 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 Jesus. Jesus Christ. Can I talk to you? You come. Come, come, come. Now. Michael. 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 Come. Michael. Yes. Michael. Come on. Jesus. Michael. Who are you? Who are you? Who are you? Who are you? Yes. You must leave this body. You must leave his destiny. Yes. She belongs to Jesus. She belongs to Jesus. Come on. Mightiness. In Jesus' name. Akiona afanyeje? Eh? Akiona afanyeje? Anafanya akiona.
Tunachofanya, anaona. Anasikia kila kitu tunachosema,
Mightiness. Mightiness.
Halali huyu, halali yuko macho tu, anatuona kila sehemu. Anatuona kila sehemu, halali. Anajua kila kitu, anajua kila kitu. Wewe ulishamwambia ni spiritual. Anaona kila kitu. Anaona, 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 anaona. Anaona kila kitu huyu. Anaona, anasikia sauti, anasikia. Anasikia hata tukiongea, anasikia, anasikia. Anasikia sauti ya Mungu.
Kwa akiona
Anaona kazi zetu zote, anaona. Hawamjui tu, akimwangalia wanamuona tu ni mtu wa kawaida, sio?
no, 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 stop. In Jesus Christ's mighty name. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Come on. Lift. In the mighty name. They are going, they are going, they are going. They are going. They are going. In Jesus' mighty name. Mighty name.
In the name of Jesus. Unasemaje?
Haiwezekani.
Haiwezekani nini?
Haiwezekani hata kidogo.
Eh?
Mtoto mdogo anajifanya eti ana hela, eti anasomesha kitu gani?
Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Haiwezekani, nimesema. Kama mume wake ameamua mtese tu sababu ya ada ya watoto.
Tumesema. Eh?
Hataki kufanya kazi, anamtesa.
Come on.
Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Mtoto mdogo kama huyo eti asomeshe, anasomesha wapi?
Your husband.
Kuomba.
For your husband.
Eti nataka watoto wasome kwa viwango vya juu. Nataka wasome kwa viwango vya juu, haiwezekani.
Your husband. For your husband. For your husband. Anything that block your husband must leave your husband. Now. I'm delivering your husband through you. Yes. Mighty Jesus. Touching your husband through you. I'm delivering your husband through you. In Jesus' mighty name. Unamjuaje wewe?
Chokonoa chokonoa tu vya watu. Haiwezekani, nimesema. Wewe unanifuatilia nini sasa? Nishasema hawasomi. Yaani tutamgandamiza na huyo mume wake, tutamtumia.
Nachonoa vya nini?
Yaani amfanyie vyovyote vile.
Nachonoa vya nini?
Unachokonoa vya watu.
Vya wapi?
Chokonoa chokonoa vya watu.
Kwa hiyo cha kwako.
Kazi kumwambia aombe, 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 aombe. Asome na vitabu eti kisa anataka watoto wasome kwa kiwango cha juu. Kasema nani? Mwisho la saba.
Mwisho?
Mwisho la saba. La saba.
You people, life is more spiritual. You can see, they are saying it.
Nimesema la saba.
Look at it, they are planning.
We.
Mwisho la saba.
Mwisho la saba. Anakazana kweli kuomba.
Look at it. They are meaning mwisho la saba.
Viwango vya juu, viwango vya juu vitakuwa vya chini.
So,
Viwango vya juu, viwango vya juu.
limitation, they can't cross it. But Jesus is going to make them to, you know.
Kila senti anaipata eti kwenye ada. Mtoto akirudishwa anakazana kwenye ada. Eti viwango vya juu. Kasema nani?
Eh?
Kasema nani?
Kwamba watafanya?
Viwango vya juu. La saba.
Watasoma mpaka viwango vya juu.
Wewe wasomi bwana wewe. Umekuwa nani? Hawasomi. Hawasomi. Baba yao mwenyewe tumeshamtumia sasa kwa taarifa yako.
Mmemtumiaje?
Tunamtumiaje?
Eh. Mgusa yeye na kugusa na wao. Yes. Eh. In Jesus' name. Come. Come, stand up. Stand up. In the mighty name of Jesus, the power is working there inside.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.